Koo zilizokuwa na uhalali kuwazuia watu hawa hatima yao Mungu. Roho za koo za kabila zilizokuwa na uhalali kuzuia maisha yao wasiendelee, kuzuia wasioe wala kuolewa, kuzuia masomo yao, kuzuia kazi zao, kuzuia huduma zao. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana nakukaribisha, ulitakalo ulifanye, maana watu wako wako mahali hapa. Kuna wanaume wengi Mungu ananiambia anataka kuwafungua. Kuna wanaume wengi sana Mungu anataka kuwafungua watoke katika hatima ya maisha yao, hatima ya maisha yao. Mungu ananiambia anataka niwafungue wanaume wengi sana aliyewaleta, walioachanishwa mwelekeo wao, ambao shetani alisema wasiwe na mwelekeo katika maisha yao. Mungu anaambia anaingilia kati kuwafungua, maana walifungwa na koo zao, walifungwa zaidi na koo zao, walionewa sana kwenye koo zao. Roho za koo zilizokuwa na uhalali, tumekataa huo halali. Roho zilizozuia uchumi wako, roho zilizozuia uchumi wako, roho zilizozuia njia zako, roho zilizozuia hatima yako, kwa jina la Yesu Kristo na haribu hizo roho kwenye koo zako, kwenye kabila lako, kwa jina la Yesu Kristo, zililonena mabaya juu yako, zililonena mauti. Na wale ambao hiyo roho inasema tuna halali kwa sababu koo zao zilikuwa za kichawi, zinaogopewa, majina yao yaliogopewa. Liko jina lipitalo majina ya ukoo, liko jina lipitalo majina ya kabila, liko jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo roho iliyokalia ule ukoo inaharibiwa. Hiyo roho iliyokaliwa na ule ukoo inaharibiwa. Hiyo roho iliyokalia ile ukoo wako, kwa jina la Yesu. Waliotamkiwa ghadhabu, wao waliotamkiwa ghadhabu, ukawa mtu wa hasira, ukawa mtu wa jaziba, ukawa mtu wa kutokusamehe, ukawa mtu ambao wanakukataa. Roho ya hasira, roho ya malipizi, kutwa unanena malipizi, kutwa unanena mabaya kwa wana wa Mungu, unanena mabaya kwa watoto wa wengine. Hiyo roho inavunjika, hiyo roho inavunjika, ni kwa jina la Yesu Kristo. Kataa hiyo roho, kataa hiyo roho ya ukoo wako, kataa roho ya kujiinua kutoka ukoo wako. Umeirithi hiyo roho ya kujiinua, ya kuwa mbabe, ya kuwa mbabe. Hararabashaka. Unafuatiliwa na magonjwa, roho ya kifo kwenye ukoo wako. Unafuatiliwa na magonjwa, roho ya kifo kwenye ukoo wako, roho ya mauti kwenye ukoo wako, kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka mauti, ng'oka mauti, ng'oka magonjwa, roho ya magonjwa iliyotamkwa mtakuwa mnakufa kwa jina la Yesu. Haribu hiyo roho, kataa kwa jina la Yesu. Kataa, maana leo inaachanishwa. Usinyamaze, maana leo unaachanishwa na hiyo roho, unaachanishwa na hiyo halali, unaachanishwa. Umasikini wa huo ukoo, umasikini kwenye huo ukoo, yes, kama tauyo huko nyuma. Umasikini kwenye huo ukoo, umasikini kwenye huo ukoo, mateso kwenye huo ukoo, kwa jina la Yesu. Hiyo roho inang'oka, mateso yanaondoka, umaskini unaondoka, ufukara unaondoka. Jesus. Kuna ukoo huko hapa, wao ni kuoa na kuachika, ni kuoa na kuachika. Na wengine hawaolewi, wanazalia huko, wanazalia huko, wanaharibu usichana wako, wanazalia huko. Roho yako imekuwa ikiuma, maana ulidanganywa. Ile roho inatokea kwenye ukoo wenu, inaharibu njia zako, imeharibu usichana wako, ukazaa. Roho hiyo inavunjwa, inavunjwa kizazi chako, inavunjwa kwenye kizazi chako, inavunjwa kwenye kizazi chako.
Aibu ya kuzaa nyumbani, aibu inaondoka. Hiyo roho walioitamkia kwenye ukoo wako inavunjika. Yes, get out. Roho ya kudhalilishwa kwenye ukoo wako, ya kuoa na kuachika, kuolewa na kuachika, kuzaa na kuachiwa watoto, kuzaa na kuachiwa watoto, kuzaa na kuachiwa watoto, hiyo roho inavunjika kwa jina la Yesu. Mungu anaangalia, anasema navunja hiyo roho, alafu nitawafuata kwa hukumu wale waliowazalisha, watakumbuka hao watoto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Yes. Ninaona imeachiliwa kama mtandao, kama mtandao unaenea namna hii. Watazaa, watazalishwa, wataachika, watadanganywa, wataoa au kuolewa, wanazalishwa, wanaachika na wanaachiwa na watoto. Bwana anaambia mimi ni mhukumu wa haki kwenye taifa hili, uonevu unaovunja kwa jina la Yesu. Kama umekaa kwenye ukoo, umekaa kwenye kabila, umekaa kwenye maisha yako, inavunjwa hiyo roho, na wale watoto Mungu atawarehemu kwa jina la Yesu. Na wakasema hatutamoa kwa sababu ni maskini kwao, ni fukara kwao, hana hadhi, hana hadhi kwetu, hana hadhi, huyu ni wakuzalisha na kumwacha. Vunjika hiyo roho, vunjika kwenye hiyo kabila, vunjika kwenye hiyo familia, vunjika, vunjika kwa hao watoto kwa jina la Yesu. Kuaibisha familia, roho ya kuaibisha familia, roho ya kuaibisha kwa familia, kwa jina la Yesu. Vunjika. Roho iliyokaa inaibisha familia, roho ya maajenti na wachawi, kazi yao kuaibisha familia kwenye uzao wenu, kwenye ukoo wenu. Vunjika na uotoweke. Get out.
Kuna watu wako hapa, ninaona koo zao ni kama wale watu walioachiliwa mateso. Yaani wewe na mateso, wewe na mateso, mateso na wewe, wewe na mateso, mateso na wewe. Kila wakati unakutana na vitu vigumu vya mateso, hausogei, unakutana na vitu vigumu, hujapumzika. Ile unaanza kupata raha siku mbili tatu, basi mwezi mzima, mwezi mzima utateseka. Ukija kupumzika baada ya wiki moja, mwezi mzima utapata mateso.
Roho za mateso yaliyoletwa na wachawi, yule nyoka, roho ya nyoka iliyokaa kwenye anga la ukoo wako, iliyokaa kwenye anga la ukoo wako, hiyo roho ya mateso, hiyo roho ya nyoka iliyokaa kwenye anga lako na ibomoa, iliyokaa kwenye ukoo wako, iliyokaa kwenye kabila lako, kwenye uzao wako, na ing'oa sasa. Bwana anaipiga kwa jina la Yesu. Yes.
Wamenena uchawi kwenye ukoo wako. Namuona nyoka kwenye ukoo wako akizunguka, akizunguka, nyoka anazunguka kwenye ukoo wako. Wengine wananenewa mauti, mauti wake ghafla, wengine mauti ya magonjwa, wengine mauti ya kupewa sumu.
Jesus. Ili mradi kuwa na mateso yasiyopumzika. Ukipata hela ndani ya miezi miwili, ukiweka akiba, unakuja kuitoa siku moja inaondoka. Umewekewa hiyo mateso ili usifikie kwenye malengo yako. Leo natoka, leo natoka, leo natoka. Ukoo wako unatoka, familia yako inatoka, taifa la Tanzania linatoka kwa jina la Yesu.
Jesus. Inama kidogo hivi. Kama unanisikiliza, inama kidogo hivi. Inama kidogo hivi. Inama kidogo hivi. Wamekufanya punda. Ukoo wako umefanywa punda, wakubebeshwa mizigo, wakubebeshwa mambo magumu. Ndio maana kila wakati mna mateso ya migongo, mna mateso ya migongo. Unateswa kwenye mbavu, unateswa kwenye kifua.
Ng'oka! Roho ya mateso, roho ya mateso, uliachiliwa kwenye mgongo, uliachiliwa kwenye mgongo. Hautakuwa msukule wao, hautawabeba tena usiku, hautateswa tena. Get out.
Umebebeshwa mambo magumu. Wengine usiku wakilala wanaona nafsi yao zikitaabishwa, Wakiamka ndoto zao zimewachosha. Baadhi ya ukoo wako wamefanywa misukule. Achilia migongo yao. Wewe nyoka, achilia ukoo huu, achilia migongo yao. Ulemavu wa migongo uondoke. Ulemavu wa migongo uondoke kwa jina la Yesu. Jesus. Nasikia Bwana anaambia ni jambo la ajabu ni kutendalo leo. Asikia anafahamu. Ni jambo la ajabu ni kutendalo leo. Mungu anaambia ni jambo la ajabu kutendalo leo. Kila kifungo kinaondolewa. Maana yake unapoondolewa wewe, sikiliza. Mungu anaangalia, nilikwambia sio wewe tu, anaangalia na nyuma yako, kizazi chako, anaangalia na ndugu zako. Mimi nakwambia hivi, mateso mengi yanaondoka kwenye ukoo wako, yanaondoka kwa ndugu zako, yanaondoka kwa wazazi wako walioko kijijini, yanaondoka kwa ndugu zako waliokosa kazi, waliokosa ajira, waliosumbuka muda mrefu, waliotembea na CV zao muda mrefu. Zinaondoka, zinaondolewa. Na magonjwa uliopigwa ya ukimwi kama pigo, kama pigo, kama adhabu, linaondolewa kwa jina la Yesu. Linaondolewa hilo pigo, linaondolewa huo ulevi unaondolewa, roho ya ulevi inaondoka, roho ya ulevi inaondoka, roho za mababu zinaondoka. Wengine wameingizwa kwenye maagano ya koo, yanaondoka, yanaondoka. Wengine walilishwa viapo kwenye koo zao, wengine walikaribishwa kwenye koo zingine. Maagano hayo yanaondoka, yanavunjwa. Hiyo roho haitakusimamia tena kwa jina la Yesu. Mungu anataka ukastawi kama agano la Abraham, ukastawi kama watoto wa Abraham. Unapostawi Tanzania inastawi, unapostawi watoto wanastawi, unapostawi makampuni yanastawi, taasisi zinastawi, kazi zinastawi, afya zinastawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi.